Bado ni asubuhi, lakini mashabiki mbalimbali wa Young Africans wako hapa na hapa nimekutana na mzee. Mzee, kwanza heshima yako.
Nashukuru kwa kuniheshimu, naweza nikasema marhaba, maana heshima yako ni kama vile umeniamkia shikamoo.
Mzee wangu, umewahi mapema, mchezo ni saa 10 lakini sasa hivi uko hapa. Kipi ambacho kimekuwaisha namna hii?
Aha, mimi kilichonifanya ni wai A na upenzi na timu yangu, alafu B na uhakika kwa siku ya leo nitakuwepo na ushindi.
Kipi ambacho kinakupa uhakika kwamba leo lazima mtawafunga TP Mazembe?
Aha, umeniuliza swali zuri sana. Kitu kinanipa uhakika wa kwamba mimi timu yangu leo itapata ushindi. A, tumerudi kwenye perform yetu kama hapo awali tulivyokuwa. Kwa hiyo hilo ni jambo moja kubwa la kunipa mimi uhakika wa kwamba mimi timu yangu leo inashinda.
Gusa achia.
Gusa achia, twende kwao.
Okay, mchezo wa mwisho mlitoka sare kule DRC Congo na mlifunga dakika za jioni. Leo labda unaamini kwamba mtaweza kupata matokeo mapema kabisa?
Mimi na uhakika wa kwamba leo tutapata matokeo mapema, nikiwa na sababu ya jambo moja. A, tuko nyumbani. B, mchezo huu sisi tunautaka ili tupate nafasi ya sisi kwenda robo. Na bila mchezo huu kupata ushindi, ina maana sisi hatujakuwepo na mafanikio ya sisi kwenda robo, sababu tutakuwa bado tuko kwenye udhaifu wetu, na sisi hatutaki tukae kwenye madhaifu yetu yaliyopita. Sisi tunataka kama tulivyojiboresha au kama tulivyokuwa awali, watu wakija wanafungwa 5, 4, 6, 7 mpaka mechi za awali. Sisi tulikuwa kwenye fomu ile. Kwa hiyo mpaka tunarudi kwenye fomu ile, tuna uhakika wa Mazembe anafungwa, sababu Mazembe mchezo wake wao na sisi wana udhaifu sana, sisi tuko juu yao kisoka.
Hapo nyuma labda unadhani kipi ambacho kilikwamisha mkawa mfungi 5, 4, 7?
La, umeuliza swali zuri sana. Hapo awali kilichotuzofisha wachezaji wastani waliruhusu kidogo, kama kwenye 100 walibaki kwenye 60, 40 katoka. Mfano wa wao kuwepo na nguvu vizuri au kuwepo na performance yao waliokuwa naitumia hapo awali, kwa kweli nisikuongopee, walirudi nyuma kidogo, na baada ya hapo ndo tukawa tumepoteza kwa sababu hiyo. Lakini kwa sasa hivi German Machine alivyokuja mwenyewe huyu, gusa achia twende kwao, kaiboresha timu vizuri sana. Wachezaji wamekuwa na morali, wachezaji wamekuwa na nguvu kama walivyokuwa hapo awali. Yaani performance yao imerudi kama ilivyokuwa mwanzoni. Naam.
Okay, labda unadhani leo Mazembe anakufa ngapi hapa kwa Mkapa?
Mimi sina hata shaka wala wasiwasi. Mazembe kwa kufungwa magoli matatu, manne, matatu, hakuna amepungua sana, matatu yamo. Hata mawili tutasema basi hiyo nafasi ya finyu, lakini uhakika wa magoli matatu, manne yamo. Mimi na uhakika sababu Mazembe mchezo wao na sisi performance yetu kimchezo au kisoka, sisi tupo juu na tupo vizuri. Hatuna wasiwasi.
Bwana mzee wangu, kila laheri.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunihoji. Alau sijajua wewe upo mwandishi wa sehemu gani?
Manara TV.
RTV. Basi nashukuru. Mimi naitwa Kasimu Athmani Ruweze. Mimi ni mkazi wa Pugu Station, alimaarufu mzee wa Yanga. Ukifika Kirumba uliza hata mtoto mdogo, hata mama niwekee muulize mzee wa Yanga, atakwambia yupo pale duka kubwa pale.
Okay, huyo ni mzee wa Yanga, matumaini bado anayo na naamini kwamba leo TP Mazembe lazima anakwenda kufa. Lakini pia hapa nipo na shabiki mwingine. Mambo?
Mambo mazuri.
Umewahi sana rafiki yangu. Kipi kimekuwaisha?
Wananchi si unajua hatuna dogo. Leo tumekuja kuintroduce hii falsafa ya gusa achia kimataifa.
Okay.
Unajua hapa nchini Tanzania bara na visiwani tayari washaielewa hii falsafa. Sasa tunataka Afrika nzima, mtu ambaye yuko Botswana aelewe gusa achia ni nini, mtu ambaye yuko South Africa aelewe gusa achia ni nini. Majira ya saa 10 leo tutawafundisha watu mpira unavyochezwa.
Kipi ambacho kinakuaminisha zaidi?
Kwanza fitness ya wachezaji imeongezeka. Kama unakumbuka vizuri, tulibadilisha fitness coach kwa ajili ya kuendana na huu mfumo. Na huu mfumo ni mfumo ambao unatumia kasi kubwa sana, na ndio maana mwalimu mwanzoni kabisa alilia sana swala la fitness. Wachezaji walikuwa wako chini sana kwenye fitness. Kwa hiyo utimamu wa mwili wa wachezaji umeshakuwa mkubwa na hii falsafa imeshaingia kichwani mwa wachezaji wote. Kwa hiyo ina maana leo pasi 3 tupo kwao, pasi 2 tupo kwenye boksi lao, tunapiga bao zetu kadhaa, tunakutana pale kwenye msimamo pale group A.
Mchezo wa mwisho mlitoka sare DRC Congo. Kipi ambacho kilikwamisha na leo kipi ambacho kinakupa matumaini na amani zaidi kwamba lazima TP Mazembe leo afe?
Of course mwalimu bado alikuwa ana introduce falsafa yake, wachezaji walikuwa wanaielewa taratibu taratibu, lakini pia ule utimamu wa mwili kama nilivyosema ulikuwa unakuja taratibu taratibu, na sasa hivi tumeshajipata. Kama unakumbuka vizuri kwenye ligi tumeanza na goli 2, tukaja 3, tukaja 4, na mara ya mwisho mtu amekula goli 5 pale. Watu sasa hivi wanaanza kulalamikia marefa.
Kwa nini wanalalamikia marefa? Kwa sababu ya speed ya mfumo huu. Unajua kuna matukio mpaka uwekewe slow motion ya video ndo unaona, kwa sababu pasi zinapigwa haraka sana. Yaani watu wanakimbia. Sisi wenyewe mashabiki tumeanza mazoezi. Maana kuna wakati unaweza ukashangilia goli la pili, watu washapiga la tatu huko. Lazima uendane kasi na wachezaji.
Okay.
Mfumo unaenda kasi sana.
Kwa ni kasi kasi, gusa chia twende kwao.
Gusa achia, twende kwao. Counter pressing, pasi za mpenyezo, hakuna kukaa na mali. Mpira wa shule ukaa na mali ushapitwa na wakati. Sasa hivi ukipata mpira unaachia. Kibwana Shomari sasa hivi kama kazaliwa upya, inapigwa inaachiwa. Huyo Dube kama kazaliwa upya, anafunga, ana assist, anapiga majalo. Kuna wakati sielewi Dube winga, Dube kiungo. Mfumo huo. Kwa hiyo huu mfumo unaenda kasi kweli kweli, speed ya mwanga, hatari kweli kweli, saa 10 hapo.
Neno lolote kwa mashabiki ambao wako nyumbani bado hawajafika hapa kwa Mkapa.
Yaani kama uko nyumbani unakosa uhondo. Majira ya saa 10 hapo kipindi cha kwanza tu uwanja utakuwa ushainama yani. Tunawapelekea moto tu. Na sisi mechi tunaitaka. Ukiangalia kwenye kundi letu, nafasi ya pili yuko MC Alger na pointi 4. Ina maana sisi tukishinda mechi zetu tuna uwezekano mkubwa sana wa kufuzu kwenda robo finali. Na mechi ya leo ndo starting point kuchukua alama 3. Kama mwaka jana hivyo hivyo tulianza taratibu tukaongeza kasi, na mwaka huu hivyo hivyo. Tukutane pale Benjamin Mkapa majira ya saa 10.
Lakini kocha wa TP Mazembe amesema kwamba alisikitika sana mara baada ya kupata sare, na leo wanakuja na mbinu nyingine, na wamesema kwamba baadhi ya wachezaji wao walikuwa ni majeruhi, sasa washapona. Haikuogopeshi?
Yaani kama kule kwao alisikitika, basi hapa atanyong'onyezwa. Kwa sababu uwanja huu na hii falsafa, unajua hii falsafa kwa Kiingereza tunasema touch, release and attack. Hatari tupu ya Kijerumani. Yaani leo kama kule alisikitika, hapa atanyong'onyea. Kwa sababu wachezaji wanaitaka hii mechi, viongozi wanaitaka hii mechi. Na sisi mashabiki kama unavyoona majira ya saa 5 tumeshajaa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ina maana leo Mazembe ataonekana mzembe. Mazembe leo ataonekana mzembe mapema sana pale jioni.
Okay, sawa. Kwa mtu ambaye kufahamu wanakuita nani?
Wanaita Abdul Suleiman. Instagram napatikana kwa jina Duli Dulambo, niko Buguruni Malapa. Tukutane hapo Benjamin Mkapa.
Huyo ni Abdul Suleimani, shabiki kindakindaki wa Yanga. Matumaini bado anayo, pengine tusubiri tuone baadaye majira saa 10 kamili hapa kwa Mkapa.